Kwa majina ninaitwa Musa Kusumila, ni meneja wa mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kanda ya Ziwa. Ofisi yetu inahudumia mikoa yote ya kanda ya Ziwa ikiwemo Mwanza, Kigoma, Kagera, Geita, Shinyanga, Simiyu pamoja na Mara. Tuko hapa katika maonesho ya Nane Nane kwa ajili ya kutoa elimu juu ya majukumu ya mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali, kwa sababu mkemia mkuu wa serikali ana mchango mkubwa sana katika sekta ya kilimo. Moja ya kazi tunazozifanya ni uchunguzi wa sampuli mbalimbali zikiwepo sampuli za vyakula kwa ajili ya kuangalia usalama na ubora wa vyakula hivi. Mkemia mkuu wa serikali ni maabara ya rufaa nchini katika uchunguzi wa kikemia. Hivyo sisi ni jukumu letu kufanya uchunguzi wa sampuli za vyakula zinazozalishwa na sekta ya kilimo nchini. Lakini vile vile mkemia mkuu wa serikali anasimamia utekelezaji wa sheria ya kemikali za viwandani na majumbani. Lakini tuko hapa vile vile kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali. Kwa mfano, mkemia mkuu anafanya uchunguzi wa bidhaa mbalimbali. Kwa mfano, madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yanaathiri nguvu kazi ya nchi hii. Mkemia mkuu ndo amepewa jukumu la kufanya uchunguzi wa kimaabara ili kubaini kama je au kwamba vielelezo vilivyokamatwa jeshi la polisi, je, ni madawa ya kulevya au sio madawa ya kulevya. Na sisi majibu yetu yanatumika mahakamani kwa ajili ya kutoa kusaidia vyombo vya vinavyotoa haki kwa ajili ya kutoa haki. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya kwamba majukumu yetu. Jukumu lingine ambalo tunalifanya kwa mfano katika uchunguzi wa vinasaba. Vinasaba tunatoa hii huduma vinasaba kwa ajili ya kuangalia, je, huyu ni mzazi halali au sio mzazi halali. Je, tunaangalia vile vile kama masuala ya ubakaji, vinasaba vinatumika toa huduma kama hii. Kwa sampuli tunaletewa na jeshi la polisi, tunafanya uchunguzi, baadaye tunatoa majibu tumekabidhi vyombo vinavyotoa haki kwa ajili ya kufanyia maamuzi mahakamani. Katika mpango wetu wa ofisi wa kila mwaka ni kutoa elimu kwa jamii. Ninavyoongea sasa hivi, ofisi zote za kanda zipo kwenye maonesho haya na tunashiriki katika maonesho mbalimbali. Lengo la kushiriki katika maonesho haya ni kutoa elimu kwa jamii ili waweze kujua majukumu yetu. Na kwa sasa hivi kwa kiasi fulani elimu tumeshaitoa na jamii inafahamu, japo sio wote, lakini lengo letu ni kuwafikia. Serikali ya awamu ya sita inawahamasisha sana wajasiriamali katika kujikwamua kiuchumi kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo, na mojawapo ya kazi yetu ni kuhakikisha watu wanakidhi vigezo. Hivyo tunawatembelea wajasiriamali, tunawaelimisha na tunawasajili. Huduma zetu tunazitoa ni kwa gharama ndogo sana ili tuweze kujiendesha. Ninawaasa wananchi kwa jumla kutembelea maabara yetu kwa ajili ya kujipatia huduma. Huduma zetu ni sawa na bure kabisa, kwa sababu ni taasisi ya umma.